Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya wapendanao, yani Februari 14 wiki ijayo, Harmonize ameahidi kwamba ataeleza kila kitu kilichotokea kwenye uhusiano wake hadi kuachana na aliyekuwa naye. Of course, bosi huyo wa Konde Gang ametuvunjia kwa ufupi namna ilivyobaki kidogo sana kumuoa mwanamke huyo ambaye hakumtaja jina lake. Ameeleza bila mzazi mama angekuwa akashamuoa mwanamke huyo na kuwataka mashabiki kuwasikiliza sana wazazi wao, mama au baba, kwa watakayoyasema, kwani wanaona mbali sana, hasa kama kuna kitu unafanya. Kupitia ukurasa wa Instagram na Insta story yake, Harmonize ameweza kuchapisha andiko ambalo lilikuwa likisema tarehe 14 mwezi wa pili 2023, I'm going to tell you everything, angalau kifupi, very beautiful and sad story. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo. Msikilize mama, awe ni mama yako mzazi au mama yako wa mwenzio, baba yako wa mwenzio. Wazazi wanakuwaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mzazi mwenzio, kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa tu au anashindwa jinsi ya kufanya uelewe, maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kwa kutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humwelewi. Yo, I was almost to marry someone love. Mtu anaitwa mzazi, msikilize hata asiyekuwa wako. Single boy akaweka emoji ya love. So ni kama Harmonize anazidi kuwasihi mashabiki zake kwamba kuna namna unatakiwa kumsikiliza mzazi wako, hata kama sio mzazi wako biologically, kwa maana ya mzazi wa mtu mwingine, basi msikilize, kwa sababu hawa watu bwana huwa wana jicho la mbali na kile ambacho huwa wanakiona na ndicho ambacho huwa wanakwambia. So kuna wakati msikilize hata kama umezama vipi katika dimbwi la mapenzi. Hapa anaongelea mapenzi kwa sababu ndicho kitu kikubwa wengi wetu huwa tukizama, huwa tusikilizi watu, hususan wazazi, pale ambapo wanaweza kukushauri kuhusiana na mahusiano yako. Wewe una mtizamo gani kutokana na kauli hii ya Harmonize? Unafikiri yuko sahihi? Na unafikiri ni mwanamke gani ambaye alikuwa akimwongelea hapa kwamba ilikuwa ni kidogo tu aweze kumuoa? Weka comment yako hapo. Lakini pia nikukumbushe tu kuendelea kustay on na kubonyeza alama subscribe kwa taarifa zaidi kutoka hapa Mwendokasi TV. Mimi ni Voice of Siraji.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.